Hali ya mfuko wa NSSF ni nzuri sana kama kawaida. Tunaendelea kukua na hivi tunavyoongea thamani yetu imefikia zaidi ya shilingi trilioni 5.2. Kwa hiyo tunaongoza kwa kweli, na hata katika ulipaji wa mafao tuko juu. Wanachama wetu wanaostaafu wanafaidika na sisi kwa sababu tunalipa mafao bila kuchelewa. Lakini pia huduma nyingine tunazotoa ikiwa ni pamoja na kujisajili zinakwenda vizuri. Kwa hiyo wanachama wetu kwa ujumla wanaridhika na huduma zetu, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunajikita hasa katika kutoa huduma za kimtandao, wanafaidika sana kwa sababu usumbufu mwingi kwa kweli unakuwa haupo. Ile kuja ofisini hakupo, wanaweza kujihudumia pale pale ambapo wanakuwepo katika maofisi au hata wakati mwingine nyumbani kwao. Na ndio mtizamo, nia haswa ya mfuko kuwahudumia wananchi pale walipo. Yeah.
Kwa hapa ndani pia mnatoa huduma hizo kwa wanachama wenu kwenye hizi siku za maonyesho ili waje hapa Mnazi Mmoja?
Yaani kweli, na tunatumia wiki hii ya huduma za fedha kutoa huduma zetu. Moja kubwa ni elimu kwa wanachama. Tunatoa elimu kuhusu hifadhi ya jamii, lakini pia umuhimu wa kujiwekea hifadhi, hasa pale mtu anapokosa uwezo wa kufanya kazi kwa maana ya kuzeeka au pengine kupata majanga kama kwa mfano kupata ulemavu. Tunatoa elimu hiyo, lakini pia tunatoa elimu ya kuhusiana na huduma zetu tunazotoa kupitia mtandao. Na kama nilivyosema, hicho haswa ndio kipaumbele chetu. Tunataka kwa kweli wanachama wetu watumie huduma hizi na watoe usumbufu ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu wa kuja katika ofisi zetu ambazo ziko nchini kwetu. Lakini ukiacha hayo, tunawaeleza pia shughuli zetu nyingine ikiwa ni pamoja na masuala ya uwekezaji ambao tunafanya, lakini pia hata kwa wao jinsi ambavyo wanaweza kutumia mfuko wetu na kile ambacho tunaweza kuwapa baadaye kwa maana ya mafao kuendelea kuwekeza zaidi. Kwa mfano kwa wajasiriamali hapo wanapopata mafao yetu, basi wanaweza kuwekeza katika maeneo mengine, kwa mfano labda hati fungani, kama ambavyo umesikia wakati wa ufunguzi pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni wengine pale wamezungumzia uwekezaji huu ambao sasa unakuwa maarufu kwa sababu wananchi wanapata awareness sana. Lakini NSSF ni kama vehicle ya kumwezesha basi mtu kuwa na fedha nyingi na anaweza kuwekeza katika uwekezaji huo.
Okay, na mapokeo ya watu kuja kupata hapa elimu yakoje tangia mwanzo maonyesho haya?
Tumekuwa na mapokeo mazuri. Kwa taarifa ambazo napata ni kwamba namba ya wanaokuja hapa inaongezeka siku hadi siku, na natumaini kwamba mpaka tunapofikia mwisho basi watu wengi sana wanaweza kuwa wamefika na kuweza kusikia nini haswa tunatoa katika banda letu.
Elimu hii ipo hapa Mnazi Mmoja, lakini kuna watu ambao wako vijijini wanatamani kuipata leo, kesho na kuendelea. Je, mnawafikiaje watu?
Tunahimiza sana swala la huduma kupitia mtandao. Tunatumia mtandao kuwafikia, lakini pia tunatumia vyombo mbalimbali, radio, TV, na wakati mwingine maofisa yetu kupitia ofisi zetu za mikoani wanawafikia kwa kuwatembelea katika sehemu zao za makazi. Wajasiriamali tumeweka mpango maalum ambapo sasa tunaweza kwa kutumia maafisa wetu na mabalozi wetu wengine kuwafikia pale walipo. Hata nyinyi watu wa media kwenye hilo mnatusaidia sana. Lakini ukiacha hilo, kwa mfano katika banda letu hapa swala la usajili pia ni kipaumbele. Tumeweza kusajili watu wengi hata kwa kupitia hasa kwa wale walioko katika informal sector.